Amen. Last Sunday niliwaambia, tulisoma kitabu kikatuambia Yesu aliwaambia Mafarisayo ndani ya hekalu ya kwamba wanamwabudu nani? Shetani. Hakuwaficha. Kaambia baba yenu ni Ibilisi. Hata kama mko ndani ya hekalu, nyinyi si Mungu mnaomba, kwa sababu vitu mnafanya ni za Ibilisi. Yeye alikuwa muuaji. Amen. Na muongo tangu mwanzo. Na kwa sababu nyinyi ni waongo, nyinyi ni wauaji, kuwa kwenu ndani ya hekalu hakujawafanya ninyi kuwa watu wa nani? Wa Mungu. Akawaambia wazi, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Si kwamba Yesu alikuwa na chuki nao. Unajua kuna kitu mtu anaweza kuambia useme huyu naye tangu mwanzo anipendangi, ndio sababu ameona aongee hivi. Yesu aliwaambia ukweli. Alikuwa anamaanisha kwamba kama wao ni wa Mungu, wanafaa kuwa wanamcha Mungu. Tunapatana? Wangekuwa wanafanya vitu ambazo Mungu anataka wafanye na wanaachana na vitu ambazo Mungu hataki wafanye. Yesu alikuwa akiangalia mioyo yao imejaa chuki na uuaji, maana chuki nyuma yake ni mauaji. Haijalishi unashiriki kanisa gani. Amen. Kama una tendo moja la matendo yanayokutenganisha na Mungu, haumfai Mungu. Tunapatana. Jambo la pili, uchafu. Uchafu wa kuwaza mawazo machafu ndani ya moyo wako. Kama wewe ni binadamu ambaye unaenda kanisani na moyo wako unawaza mawazo machafu, hilo ni tendo la kukutenganisha na Mungu. Tuko pamoja? Haijalishi utatoa sadaka inatoshaje. Vile nilisema hapa tuhubiri baraka na hakuna siku tutapanda mbegu. Na tunakwambia kabla utoe sadaka, angalia uhusiano wako na nani? Na Mungu. Unatoa sadaka na una matendo yanayokutenganisha na Mungu. Unaelewa chenye unafanya kweli? Unataka kuwafurahisha wanadamu ambao siku ya hukumu hawatakuwepo. Utasimama peke yako. Ndio nasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke atasimama mbele ya kiti cha hukumu. Haijalishi duniani uliabudu nini, haijalishi ulimkataa Mungu vipi, kasema mimi mambo ya Mungu sitaki. Na hata wale wanasema, wanawaitangaje wale wanasemanga hakuna Mungu, watasimama mbele yake awahukumu kwa matendo yao. Ole wao mtu akikimbia awaambie ni kwamba kataa, lakini tutafutie mwenye aliumba nini hii dunia. Tafuta scientist mmoja, wachana vile wanakudanganya ati dunia ni mpasuko, mwanadamu akapatikana through what? Evolution. Achana nao, kuna siku watajua huo ukweli ya kwamba walikuwa wanajidanganya, na watajua ukweli wakati wanahukumiwa kwa kazi zao. Kujiambia hakuna Mungu haimaanishi hakuna Mungu, ni kiburi chako kinakudanganya. Reasoning capability yako it is below what? Average. So haiwezi kufika kiwango cha kujua kama uliumbwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo unaishi maisha ukidhani dunia ulijileta. Na kama ulijileta, si tuambie siku ya kufa kwako. Bwana apewe sifa. Tunaweza kubali hakuna nani? Mungu. Niambie siku ya kufa ya. Nitakubaliana na wewe. Na ufe hiyo siku, alafu nikwambie yenyewe wewe ni mkweli. Umekufa siku ulisema. Alafu na wewe nijibu niambie, I told you. Nilikwambia. Namaanisha nini? Tuache vitu ambazo tunafikiria, tumfuate Mungu na maneno yake. Kila neno ambalo limetoka kwa kinywa cha Mungu, linapatikana katika maandiko matakatifu, ni jukumu lako kulitekeleza. Amen. Ufisadi number 3 ni tendo linaweza kukutenganisha na Mungu. Nilienda mahali nikafunza kuhusu ufisadi. Watu waliniuliza maswali, si kama nyinyi. Wale waliniuliza, unajua nyinyi hamuulizangi. Nyinyi. Hawa kaniuliza ufisadi, mhubiri, ufisadi hii, umeenda kwa ofisi fulani ya serikali na huyu mtu anafaa akuhudumie, na alafu amekwambia ili nikufanyie kitu fulani lazima unipe mlungula, nitafanya nini? Sawa sawa. Sasa unaweza niuliza swali kama hilo. Nitafanya nini? Na huyu mtu ndio ako hapo, ndio anafaa kunipa service ambayo ndio anafaa kuioffer free, lakini amesema hanipei mpaka nimpe kitu ambacho ameniitisha. Nifanye nini? Wenye walitunga sheria ya kudili na ufisadi, wao wenyewe ni mafisa.
Mafisadi.
Wakasema ati wewe ukijaribu kupeana hongo unafaa ushitakiwe pamoja na mwenye amepokea hongo. Ndio nasema ni mafisadi. Sawa sawa. Wewe hukuenda na pesa ukapatia huyu mtu, lakini amekataa kuoffer service ambayo ni right yako. Sawa sawa. Na amekwambia lazima unipe. Niliwaambia mpatie abebe laana ya nani? Ya Mungu, yeye na watoto wake wote. Siende amekuitisha, si wewe ulimwambia nikupatie. Yeye akirisivu hivi anapokea curses zote za nani? Kwa sababu yeye ni fisadi. Hiyo pesa, familia yake yote, chochote ambacho kitaitanishwa na damu yake watalipia. Wewe mpe, ni yeye amekuitisha. Nikawambia na wewe Mkristo usiwe fisadi hivi. Umeenda mahali kuna laini imepangwa, huduma inatolewa huko mbele, na umekuja umechelewa, alafu ukatae kusimama kwa laini na upite hao watu wote, uende ukute yule jamaa kwa ofisi na umwambie chukua hii unihudumie, niko na shughuli nirudi nyumbani. Wewe ni fisadi. Sawa sawa. Pia na wewe yule ambaye umempea pesa hana nini?
Hana hatia.
Hatia. Laana tena itafuata wewe.
Niko na swali.
Hiyo ndio haki ya nani? Ya Mungu.
Sasa tuseme for example, mnajuana. Si ndio? Sasa amekupata kwa line, alafu akasema wewe kuja nikushughulikie juu.
Na hakuna kitu umetoa. Kwani sasa Mungu atakuhukumu aje?
Si ndo nauliza
Kwa sababu amekupitisha. Sasa ni makosa. Wakati utatoa chai umepata dhambi.
kitu. Sitaki nifanyia tu juu
Yani sawa, ni kwa hiari yake. Mungu ni mwenye haki,
So wenye nimepita si issue.
ni yeye amekuita. Wewe ulikuwa kwa laini, umetii, isonge taratibu. Lakini ukivuka hiyo laini, waache wanyonge kwa hiyo laini, kwa sababu uko na pesa, you will be answerable to God. Tunaelewana? Kwa hivyo ndio nimekuambia wale walitunga sheria ati ukipeana hongo wewe na yule mwenye amepokea mnafaa kuhukumiwa kwa sababu umepeana hongo. Wao wenyewe ni mafisadi. Kwa hivyo wanataka ukishapeana hongo usiripoti mahali, kwa sababu ndio uogope utashtaki. Sawa sawa.
Usiseme. Ndio mumeelewa? Kwa hivyo ufisadi ni tendo kwa Mkristo linaweza kukutenganisha wewe na Mungu. Kwa macho ya wanadamu halina madhara. Sawa sawa. Umeongana, umeitishwa pesa, umeenda hospitali ukapita watu kwa laini, mgonjwa wako akahudumiwa, ukaacha wengine wakakufia kwa laini kwa sababu wewe una pesa. Wewe umejisaidia, lakini hilo kitendo umefanya cha ufisadi kimeseparate wewe na Mungu wako. Wakati utaomba atakataa kusikia. Sivyo ndio amesema? Kwa sababu in first place wewe hukumsikia. Kwa hivyo leo hii watu wanaenda makanisani, vile nilisema, wanawaamini wachungaji, wanaabudu kanisa. Mungu hana shughuli nao. Wameacha kumwamini Mungu, wanaamini pastors kama mimi. Umepotea. Wewe, pastor wako, kanisa lako, utasimama mbele ya kiti cha hukumu. Swali, ninatakiwa nifanye nini? Kufuata neno la nani? Yeah. Na ukisoma Biblia, hicho umesoma ni wewe inaambia, au somee watu wengine. Tunapatana? Wewe unasoma Bible inakwambia kitu, unakunja Bible unaweka hapo, unaenda kufanya kinyume na vile Biblia ilikuwa imekwambia, na ni wewe iliambia. Sasa Mungu afanye nini? Tendo lingine, uzinzi. Sawa sawa. Hii ndio kitu nimeambiwa niwaambie. Tunapatana. Tendo la nne la kukutenganisha na Mungu ni uzinzi. Ni ukweli unaweza jificha ufanye. Ni ukweli hakuna mtu atajua, aidha bibi yako ama bwana yako hatajua. Lakini hilo tendo la uzinzi lina mamlaka moja kwa maisha yako. Sawa sawa. Kukutenganisha wewe na Mungu. Kuna wakati nilisema, nilikuwa nimeambiwa na my master, wanadamu waambiwe. Nilisema tutaweka ka clip kadogo. Aidha unaenda kanisani ama uende kanisa, wewe si mshiriki wa kanisa lolote. Niliambiwa watu waambiwe, ukienda nje ya ndoa, haijalishi maisha yako yamefanya vizuri vipi, yataporomoka. Bwana apewe sifa. Iwe ni biashara, iwe ni kazi, inakaa aje, utakapoenda nje ya ndoa, Satan amepata access sasa na right ya kudestroy maisha yako. Niliambiwa watu wawekewe YouTube, kuna mtu anaweza pitia hapo na ukweli haendi kanisa lolote. Hii ni message kwa kila binadamu. Ndio weapon adui anatumia sana kudestroy maisha ya wanadamu. Iwe ni kampuni imenawiri vipi, na mwenyewe atakapojihusisha na hilo tendo la ndoa nje ya ndoa yake, awe mwanamke awe mwanaume, master niambia that business will go down no matter what. Tunapatana? Alisema niwaambie watu wanadhani uzinzi ni ya watu tu wa Kristo pekee ndio wanafaa kuacha. Hapana, ina madhara makubwa kwa maisha ya wanadamu. Na waliniambia nikiweka hiyo clip, kuna watu watakumbuka wakati waliacha kuwa waaminifu kwa ndoa zao, kuna vitu walipoteza kwa maisha yao hayakurudi kuwa the same again. Watakumbuka. Niliambiwa kuna watu watakumbuka. Kuna mtu atajua na yenyewe, siku niliacha kuwa mwaminifu tu, aidha nikaenda na mtu fulani, nikaenda na mtu fulani, yenyewe kuanzia hapo vitu zangu zilianza kuharibika. Ambayo niweke watu YouTube, si ya religion. Mwanadamu yeyote, hii uzinzi ni mbaya sana. Najua Kama kuna siri mwanadamu jaribu kuweka siri ya uzinzi. Hiyo ndio unaweza weka, hiyo mnawekaga mahali safe. Ati yule partner wako kwa nyumba akijua, unajua ni bahati mbaya, si ndio? Ni mimi niliweka vibaya. Una upgrade, mambo ni mawili, una upgrade ama unaacha. Wewe ndio unachaguaga, ukishashikwa aidha upgrade ama. Na mimi advice ni kwamba kama hutaki kushikwa, acha. Option ni uache kuishi maisha ya hofu, sijui bibi yangu atajua, sijui bwana yangu atajua. Ukitaka kuishi maisha mazuri yasiyokuwa na uoga wowote, acha. Hautakuwa na hofu tena. Sawa sawa. Unajua mwizi akishaacha wizi, akisikia waizi wanatafutwa, unajua yeye ananga wasiwasi. Anasema shauri yao, mimi nilifanya nini? Lakini kama bado yuko akisikia waizi wanatafutwa, hata kama sio yeye hata kama sio aki, atakuwa na wasiwasi. Tunaambiwa uzinzi na una madhara makubwa kwa maisha ya mwanadamu. Sawa sawa. Ni tendo ambalo linaweza kutenganisha na Mungu, tena linaweza destroy your life, your blessings and whatever. Kwa sababu pia linavunja agano kati ya wewe na nani? Na Mungu. Kwa sababu wewe ni hekalu la Mungu. Mwili wako ndio hekalu la Mungu ambalo unapaswa kutunza. Wewe si mali yako. Na kama wewe ni mali yako, tuambie siku utakufa. Sawa sawa. Au ukituambia hiyo tunaachana na wewe na tunakwambia acha kuingia makanisa, kaa kwako. Sawa sawa. Ingine ni uchawi. Unajua nikitaja uchawi, wewe ambaye si mchawi hapa sina relax. Sema lakini mimi si mchawi. Lakini kwa wale wanafanya uchawi, already uchawi ushawatenganisha na Mungu. Wanaishi maisha ya kuharibu wanadamu wengine. Na cha kusikitisha ni kwamba hao wachawi wako makanisani, wengine ni viongozi, wengine ni mapastors, hata wengine ni mabishops. Sawa sawa. Wanasimama kwenye madhabahu. Ndio tulisema hii hapa hakuna mwanadamu anakuja kusimama wapi? Hapa. Sababu hapa akisimama na ana vituko, mambo inaweza kuwa ingi. Yeah. Uchawi ambao wanadamu wana practice chini ya jua unaweza kuwatenganisha na Mungu na ushawatenganisha. Kwa sababu madhara ya uchawi ni kuharibu watoto wa watu, na chanzo cha uchawi ni chuki na wivu. Sawa sawa. Unaweza kuwa wewe si mchawi lakini una wivu. Sawa sawa. Karakta ya mchawi, ili uqualify kuwa mchawi ni lazima kwanza ukuwe na wivu. Hautaki mwingine apate. Kama qualification ya kuwa mwanasiasa lazima uwe muongo, uwe adui wa ukweli. Ama mjui? Mnajua hivyo? Ndio nasikia mtu anakuambia yeye ni mhubiri ni mwana siasa, wachana na yeye. Tangu lini nuru na giza zikatembea pamoja? Impossible, wachana nao. Mungu wao ni tumbo zao. They are after their stomachs. Kwa hivyo kama unataka kuwa mwanasiasa lazima ufarakane na ukweli. Ufanye uongo ikae kama ni watu wakufuate. Ujifaidi, ukidanganya ni wao unasaidia. Ukipata unaweka kwa mfuko yako. Unawaambia ni nyinyi nachukulia, alafu nitakuja. Sawa sawa. Zile vitu waliwaahidi 50 years ago ndio bado wana promise mpaka na watapromise mpaka mjukuu wako. Bwana apewe sifa. Zile vitu walikuahidi, unamea mvi, unaitwa babu, bado wanasiasa wana promise. Tunaelewana? Unaishi kwa mapenzi ya nani? Sawa sawa. Kwa hivyo qualification, ili niwe mwanasiasa lazima nijue kudanganya na watu waamini uongo wangu.